Sustainable Development Goal kwamba afya kwa wote. Kwa hiyo kulikuwa na viashiria au malengo mbalimbali, afya kwa wote inamaanisha nini? Kwa ikiwemo kuhakikisha kwamba wananchi wote au watu wote wanapata huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Lakini ikiwemo pia kuhakikisha tunawekeza katika, kwa hiyo kuna accessibility kwamba vituo viwepo, alafu kuna swala la affordability. Uwezo. Sasa vituo vipo, ndio tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya hospitali, lakini je, wananchi wanamudu? Kwa mchakato kwa Tanzania ulianza takriban miaka kama 16 iliyopita, lakini ulishika kasi pia mwaka 2016 chini ya serikali ya awamu ya tano na kuliandaliwa nyaraka mbalimbali lakini tuliweza kuandaa waraka, maana mchakato wa kutengeneza sheria hapa nchini ni lazima pia kuwe na waraka wa baraza la mawaziri ambapo unapitia katika ngazi ya wataalamu wanajadili, kushirikisha wadau, wakaenda kwenye secretariat ya baraza la mawaziri. Baada ya secretariat mnakuja kwenye IMTC. IMTC ni Interministerial Technical Committee, kwa kamati ya wataalamu ambao ni makatibu wakuu wa wizara zote ambao wanasimamiwa na katibu mkuu kiongozi. Ulifika kwenye cabinet 2021 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ulikuwa unakwama huku chini. Kwa hiyo ndio 2021 ukafika kwenye baraza la mawaziri, lakini akatoka maoni. Kwa hiyo ukaenda mara ya pili kwenye baraza la mawaziri 2022 Septemba. Kwa pale Septemba ndio tukapata rasmi maamuzi kwamba tunaweza kuendelea. Ndio tukaweza sasa, ukishapita kwenye cabinet ndio mnatengeneza sasa sheria. Mnatengeneza sheria draft, mswada wa sheria. Mnatengeneza mswada wa sheria. Kwa hiyo tukatengeneza mswada wa sheria kati ya Septemba, Oktoba ile bunge la Novemba tukaenda bungeni, tukaenda kwenye kamati, kamati ikajadili. Kuna mambo pamoja na wadau waliitwa mbele ya kamati. Kwa hiyo tukapata maoni na michango mbalimbali. Lakini pia wakati unataka kusoma kwa mara ya pili bungeni, tukawa tumepata maoni zaidi, serikali ikaamua tuondoe. Lakini hapa nafurahi kuwaeleza kwamba tumeshafanyia kazi maoni ya wadau, kwa tunarudi tena bungeni, bunge la mwezi wa pili linaloanza tarehe 31 Januari, tunataraji kwenda mbele na muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote sio jambo rahisi. Ukifuatilia hata uchaguzi wa Marekani, wa Uingereza, watu wanabishania kuhusu bima ya afya kwa wote. Si jambo rahisi. Lakini ni jambo ambalo limethibitishwa pasi na shaka kwamba ili wananchi maskini na matajiri wapate huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha, mfumo mzuri wa kuhakikisha watu wote wanapata bima ya afya, wanapata huduma za matibabu bila kikwazo ni kupitia utaratibu wa bima ya afya. Yaani huo ushahidi upo. Lakini sasa mnaifanya vipi? Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikwazo kwamba si jambo rahisi. Lakini jambo la kwanza, ukishasema bima ya afya kwa wote, lazima uifanye iwe lazima. Sasa kilichokwamisha la kwanza ni ule ulazima. Unawapata vipi watu ambao sio wagonjwa? Sasa hivi bima ya afya ilivyo, maana ya bima ya afya mnachangiana. Mko watu 100, mnachanga katika 100, 20 ndio wataumwa, 80 hawataumwa. Kwa wale 20, wale 80 wanawalipia hawa 20 wagonjwa. Sasa pia sisi tuna uzoefu tumeupata kuendesha bima ya afya ya NHIF. Hii ya watumishi kwa sababu ni ya lazima, watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa sababu wote ni lazima, kwa hiyo wagonjwa na wasio wagonjwa wote wanajiunga, kwa unakuta inaenda vizuri. Sasa hii katika kuhakikisha kwamba bima ya afya kwa wote pia inafanikiwa, inafikiwa, ndio serikali ikaamua kubadilisha sheria ile NHIF. Sheria ya NHIF ilikuwa ni bima ya afya ya watumishi wa umma tu. Lakini sasa kwa sababu pia serikali ina wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bila kikwazo cha fedha, ikafungua, ikaweka sasa hata wahiari wajiunge. Sasa bahati mbaya kwa Tanzania, hao wahiari wanaojiunga asilimia 95 na zaidi wagonjwa. Yaani karibu wote naweza nikasema. Na tumeona mtu anachangia shilingi 100, katika kila shilingi 100 anayochangia anatumia mpaka shilingi 300.
Yani ndio imekuja kujionyesha hivyo. Kwa moja ya kikwazo cha kusababisha mchakato kuchelewa, ya kwanza tulikuwa tunaendelea kushauriana ndani ya serikali na wadau, tunaikaje kuwa lazima. Sasa ndio unaona lazima wataalamu wa Wizara ya Afya wakaona ili iwe lazima wanaoumwa na wasioumwa wote wajiunge, ndio akaja mapendekezo kwenye mswada. Unaona, ukitaka labda leseni ya biashara inabidi ukate bima ya afya, ukitaka pasipoti ukate bima ya afya, ukitaka upate kitambulisho cha uraia ukate bima ya afya, ukitaka TIN namba namba ya mlipa kodi, bima ya afya. Kwa hiyo tukajaribu kuifungamanisha, na hiyo tulijifunza kwenye nchi nyingine. Lakini sasa kweli ilikuwa ni mashauriano mpaka tukasema hebu tuanze. Lakini sasa hivi sasa pia baada ya kupata maoni na ushauri wa wananchi, ndio maana tumepunguza baadhi ya masharti. Kwa mfano, mswada ule utaona imeweka kitambulisho, imeweka pasipoti, imeweka leseni ya biashara, imeweka TIN number, imeweka kusajili kadi ya namba ya simu pia. Lakini tumeleta baada ya kupata maoni ya wananchi tumeleta mabadiliko. Sasa mbaya zaidi, labda ndio maana pia maneno yalikuwa mengi, kilichokuwa kwenye mtandao public ni mswada. Hii schedule of amendment, jedwali la marekebisho bado halijakuwa public, linakuwa public mkienda bungeni. Kwa kwenye ile jedwali letu tumeondoa, baada ya kusikiliza maoni na ushauri wa wadau, tumeondoa kitambulisho cha NIDA, tumeondoa TIN number, tumeondoa usajili wa simu, kadi za simu, laini za simu. Tunapendekeza, maana tayari ni mswada, ina maana tunapendekeza sasa sisi serikali kuondoa, kwa bunge litakubali au litakataa. Tumependekeza pia kuondoa uandikishaji wa wanafunzi. Kwanza kwa nini tumeondoa TIN number? Wakati ni kweli tunataka tupate Watanzania wote wasio wagonjwa, lakini TIN number ndio inamwezesha mtu kulipa kodi. Kwa hiyo ina maana tunaweza tukaingilia, tukaleka kikwazo au changamoto kwa serikali kusanya mapato. Lakini kitambulisho cha taifa, yani ile ndio kitu cha kwanza cha kuweza kumtambua huu sio raia au ni raia. Kwa hiyo pia tumependekeza tuondoe. Lakini kwenye kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza form 4 na form 5 na form 5 tukaona elimu, serikali imekuja na sera ya elimu bure kuanzia kidato cha kwanza hadi form 5. Sasa unapoweka sharti la bima ili usajiliwe ni kwamba tunaenda kinyume na, yani kama vile tunaweka kikwazo kwa wanafunzi kusajiliwa. Tukabakisha tu usajili wa wanafunzi katika vyuo kwa sababu hili jambo linafanyika hadi sasa, na kwenye vyuo hata kama kusingekuwa na bima, lakini bado mwanafunzi anatakiwa kuwa na kulipia ile medical fee. Kwa medical fee zile hela mara nyingi unakuta nyingi hazitumiki ipasavyo, kwa hiyo ile tumeibakisha. Kwa hiyo tumebakisha tu hiyo, tumebakisha leseni ya biashara, tumebakisha nadhani nani usajili wa vyombo vya moto, tumebakisha na leseni ya biashara, usajili wa vyombo vya moto, tumebakisha na usajili wa wanafunzi vyuo, tumebakisha vitu vichache. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza kwamba unaifanyaje iwe ni lazima. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza na kufanya mashauriano ndani na nje ya serikali. Lakini sababu ya pili, unaposema bima ya afya ni lazima, maana yake kuna watu ambao wanatambulika hawana uwezo. Nani anawagharamia wasio na uwezo? Nadhani hilo ndio lilikuwa pia changamoto kubwa, kwamba unapoenda mandatory hawa wasio na uwezo nani anawagharamia? Kwa hiyo nakumbuka Rais Magufuli aliniambia, umekuja na mswada wako, kama utaondoa hii haina shida. Ehe, lakini sasa tukamwambia, lakini kwa mujibu wa sheria za kimataifa na ni muhimu pia tuwaingize hawa wasio na uwezo. Kwa hilo ni jambo ambalo Wizara ya Afya peke yake haliwezi kufanya maamuzi, ni wenzetu wa Wizara ya Fedha. Na kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha asilimia 26, sijajua sensa hii, lakini ile sensa wakati tunapeleka mswada ilikuwa asilimia 26 ndio wanaishi ya Watanzania wanaishi chini ya kiwango cha umaskini, yani chini ya dola moja, dola moja, dola moja kwa siku. Yes, chini ya dola 1 kwa siku. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lilituchelewesha. Changamoto ya tatu ilikuwa ni kwamba unajua ukisema bima afya ni lazima, kunaweza kukafanyika pia upotoshaji kwamba jamani, serikali inaanzisha kodi nyingine, wakati kumbe ni kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukaona pia tulikuwa bado hatujatoa elimu Ya kutosha kwa wananchi kuhusu bima ya afya, kwamba ndio maana tukasema hili jambo hebu tulijadili, lijadiliwe, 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 kwamba baadaye unapata sasa tukaona tu tuendelee kupoteza, sio kupoteza muda, kuongeza muda ili watu walijadili kwa kirefu. Na nafurahi pia kwa kweli vyombo vya habari pia mmetusaidia sana kuliibua kwamba je, ukisema bima ya afya wananchi wanalisemaje? Kwa hiyo baadaye ikaja kuonekana kwamba wananchi na wenyewe wanataka bima ya afya. Tumeona pia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumzwa kwamba tutaboresha bima ya afya ili kuweza wananchi kupata huduma bora za afya, lakini vyama vya siasa vikasema mkituchagua sisi itakuwa ni kipaumbele. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu kwamba tulikuwa bado hatujawaandaa Watanzania kwa kiasi kikubwa kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Lakini sasa hivi tumejithibitisha pasi na shaka kwamba Watanzania wengi wanataka mfumo huu wa bima ya afya. Maoni mengi ya wananchi ikiwemo wabunge ilikuwa ni yako katika sehemu kubwa mbili, naweza nikasema. Ya kwanza ndi ile la ulazima. Unapoisema ni lazima, ehe, tunafanyaje? Ehe, kwamba msiifunga. Wengine walikuwa wanataka tu hiyo. Tena wengine wanasema ifungamanishe kabisa, ikeni mpaka vyeti vya, mpaka watu wakitaka vyeti vya ndoa. Kwa hiyo kuna wengine wanasema ni mwe wakali. Kwa hiyo maoni mengi yalijikita kwenye hii ya kufungamanisha bima ya afya na huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo kulikuwa na, kwa mfano sisi kama walivyosema tunaondoa SIM card, tumeondoa vitambulisho vya NIDA, lakini baadhi ya wengine wanaona kwamba ni eneo ambalo ndio tungeweza kupata wananchi wote wasio wagonjwa. Lakini sasa baadaye sisi tumeangalia bima ya afya ni mchakato. Marekani wamewachukua karibu miaka 100 kujadili bima ya afya Uingereza. Kwa sisi tumeona bora tuanze, alafu mkishaanza huko mbele jinsi itakavyopokelewa, jinsi utekelezaji utakavyofanyika, mnaweza mkaongeza maeneo ya kufungamanisha. Kwa sehemu kubwa ilikuwa ni hiyo, kufungamanisha. Wengine walikuwa wanaunga mkono, wengine walikuwa wanapinga. Na mpaka sasa hivi. La pili ni swala hili la wasio na uwezo. Sisi mwanzoni tulikuwa tunadhani kwa sababu pia gharama ni kubwa, bajeti ya serikali ina changamoto nyingi, vipaumbele ni vingi, wasio na uwezo tuwape utaratibu wa kulipiwa, yani wa kuchukua kadi zile za matibabu ya kupewa msamaha. Lakini sasa kwa mfano maoni ya wabunge, tuanzishe mfuko wanaita Health Equity Fund, kwamba hebu kwa nini sasa actually hili na jingine nilisema ndio chanzo. Kwa hiyo ikawa ni hiyo. Je, hawa wasio na uwezo wanagharamiwa kwa chanzo kipi? Kwa hiyo ametoka maoni labda tunaita hizi sin taxes, hizi kodi zinazotokana na makosa, kwa mfano kodi za pombe, kodi za sukari, kodi za sigara. Kwa hiyo kulikuwa na ushauri kwamba tuziweke zikawa ni chanzo cha kugharamia wasio na uwezo, na tumeona wenzetu Ghana wamefanya hivyo wao kwenye hizi kodi, lakini pia Ghana tumeona wenzetu asilimia 2.5 ya VAT inaenda kwenye mfuko wa bima ya afya kwa ajili ya kugharamia wasio na uwezo. Kwa hayo ndio maeneo makubwa mawili mimi nayoona yalikuwa yanatolewa maoni. Lakini pia kulikuwa na maoni kuhusu kiwango. Ingawa sasa kiwango naona kama tumeharakisha, kwa sababu kwenye mswada huu wa sheria hatujataja kiwango ni shilingi ngapi. Lakini si lazima ufanye mahesabu kama tunataka wananchi wote wakate bima ya afya itaweza kuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo lakini limetusaidia pia kwa sababu mwanzoni mwelekeo wetu ilikuwa tuwe na skimu moja tu ya bima ya afya, yani kwa serikali na private itaendelea, lakini kwa serikali tuwe na moja na kukaa na kiwango kinapigwa mahesabu. Tumeangalia labda kwa takwimu za NHIF za miaka 5, ukichukua wale watu ambao ni milioni 4 nadhani nukta nane wanaogharamiwa na NHIF, tukapiga mahesabu makusanyo kwa mwezi mtu anatumia shilingi ngapi, kwa mwaka shilingi ngapi. Kwa hiyo ikaja hayo mapendekezo, lakini mimi sipendi kujadili kwenda kwenye kiwango kabla hatuja kubaliana kwenye misingi. Sasa kwenye hiki pia maoni yalitolewa kwamba labda Watanzania wanaweza wasiafodi hicho kiwango cha kutibiwa katika hospitali zote za serikali na za umma. Kwa hiyo yakaja maoni kwamba tuna haja pia ya kurudisha utaratibu wa bima ya afya ya jamii, kind of CHF. Sasa CHF haina jina zuri kwa sababu imefeli. Watu wamekata CHF kwa tumia 10,000 yao, 5,000 yao, lakini wanaenda 30,000, anaenda kwenye kituo cha huduma za afya, anaambiwa dawa hakuna. Kwa hiyo sasa pia ni eneo ambalo tumepokea maoni kwamba tutawapa wananchi wachague. Ukitaka bima ya afya ile ya kutibiwa katika vituo vyote vya serikali na binafsi popote, utaenda labda kulipia kiwango hiki, lakini pia tutakuja na utaratibu wa bima ya afya. Hatutaki kutumia neno CHF kwa sababu haijafanya vizuri. Kitita Tunatumia primary kitita cha huduma za msingi. Kwa zile ambazo zitakuwa mtu anapata huduma kwenye ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya na ngazi ya hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tutakuja. Kwa hiyo mtu atajipimia. Lakini hiyo itakuwa ya serikali tu. Kwamba labda mimi nitatoa hii hela yangu labda 50,000, 60,000, lakini nitatibiwa kwenye zahanati ya serikali, kituo cha afya cha serikali na hospitali ya wilaya ya serikali. Sasa uzuri wake hii ni popote nchini. Sio kwamba kama umekata Tanga, halmashauri ya jiji la Tanga haitumiki Korogwe au haitumiki Dar es Salaam, ile itatumika sasa nchi nzima. Tumeona wenzetu Rwanda wamefanya hivyo na inasimamiwa na NHIF. Kwa hilo ni jambo jingine tumeliona kwamba mkisema mnataka hii ya kwenda public private, kuna wengine watashindwa. Kwa hiyo tuwe pia na kitita cha huduma za msingi. Kwa hayo ndiyo mambo makubwa labda matatu ambayo yamejitokeza. Kwa kweli ndio lilileta maoni na michango mingi. Na tunashukuru kwa kweli. Unajua kuna wengine walikuwa wanasema baneni, wengine wanasema achieni kidogo, lakini mwisho wa siku tukakubaliana ndani ya serikali, hebu tuanze. Tuanze. Alafu tukishaanza labda baada ya miaka mitatu, mitano tutakuja kufanya mapitio, alafu tutaona wapi pa kurekebisha. Kwa mfano jingine ila kusema ni lazima. Rwanda wao wamesema bima ya afya ni lazima. Na wenzetu wale bima ya afya ni lazima hata unapoenda kwenye ofisi ya halmashauri kwa ajili ya kutafuta labda kitambulisho cha mtoto, kwa ajili ya hati ya nyumba, lazima uwe na bima ya afya. Rwanda polisi anakusimamisha barabarani kabisa. Yaani kabisa anakusimamisha, kitambulisho cha bima ya afya, bima yako ya afya iko wapi? Kwa hiyo pia hili jambo tunashukuru linahitaji pia utashi, ambapo sisi tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli yeye mwenyewe ni muumini wa bima ya afya kwa wote ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya. Lakini kubwa sasa sisi kwetu tofauti na nchi nyingine hatutalifanya ni kosa la jinai kwa mtu kutokuwa na bima ya afya. Mara wengine wamesema ni lazima, lazima uwe nao, usipokuwa nao unaadhibiwa. Sasa sisi tumeona tutajaza watu kwenye magereza wengi sana. Kwa hiyo ndio maana sasa tukaja na hili wazo la kuifungamanisha ili yani mtu alazimike kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo kwa sababu ni lazima, kwa kuna baadhi ya huduma utazitaka kidogo, utaambiwa bila kuwa na kitambulisho cha bima ya afya huwezi kupata hii huduma. Kwa hiyo tumeona tutumie hii approach. Lakini kubwa sisi tutawekeza pia katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa bima ya afya. Tumefanya mahesabu kwa mfano, mtu mwenye changamoto ya kisukari au shinikizo la juu la damu kwa mwezi anatumia shilingi ngapi? Kwa hiyo hili pia ni waombe wa Tanzania wajitathmini kwamba akiwa na kisukari au shinikizo la juu la damu kwa mwezi anatumia shilingi ngapi. Sasa kwa mfano tukija na bima ya afya ya kiwango cha 340,000 kwa watu sita, je, ni gharama? Lakini simu yangu nikiwaonyesha wananchi ambao wamekwama katika hospitali zetu Muhimbili, JKCI, Moi, kwamba wanatakiwa kufanyiwa upasuaji, wanatakiwa kufanya matibabu. Kwa hiyo unakuta gharama wanadaiwa milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo wananchi wenyewe watapima, nisubiri niumwe mtu mmoja tutoe milioni 3 au nikate 340,000 watu sita kabla sijaugua. Kwa hilo pia ndio maana tutawekeza sana katika kutoa elimu. Maiti imeshikiliwa. Na ngoja nimwambie, hata pale nadhani stories zinazokuja. Si watu wanasema maiti imezuiliwa milioni 2, lakini wanasema tuna 500,000 au milioni. Kwa hiyo lazima sasa Watanzania waanze kutafakari kwamba ili kuepuka changamoto kama hizi ni muhimu kuwa na bima ya afya kabla ya mtu yeyote kuugua. Kwa sababu tumeona Watanzania wakiwa na wagonjwa wanauza shamba, mtu anauza baskeli yake, anauza pikipiki yake, watu wanauza mpaka nyumba kwa sababu ya bima ya kutokuwa na bima ya afya. Matibabu sasa hivi ni gharama. Kwa hiyo kubwa ni tutawekeza pia kwenye elimu. Sambamba kwamba tumeiachia kidogo, tumeachia achia kidogo kwa sababu nilikuwa naona Tanzania wengi tungewapata kwenye simu. Lakini kwa sababu ni maoni yametoka, kwa hiyo acha tu tubane haya maeneo machache. Tukianza tutakuja kuona wapi pa kuendelea kuwabana. Lakini lengo la bima ya afya ni kumsaidia Mtanzania, kumsaidia mwananchi na sio kumsaidia mtu mwingine. Januari, bunge la Januari, bunge liseme la Februari lile, kwa sababu bunge linaanza Januari 31. Kwa hiyo katika sheria ile tunapendekeza sheria ianze kufanya kazi kwenye mswada ule tunapendekeza sheria ianze kufanya kazi kuanzia Julai 1, 2023. Lakini pia tutaenda hatua kwa hatua. Yaani sio kwamba ndio ikianza tu basi ndio hupati pasipoti, pasipoti ulishaondoa, hupati sijui leseni nini. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua. Kwa mfano Tunaenda kuangalia makundi maalumu, kwa mfano wakulima tayari walikuwa na ushirika afya. Kwa hiyo wale wakijiunga, tutaangalia makundi labda ya wavuvi, tutaangalia makundi. Sasa bodaboda yenyewe tena hao ndio wanaongoza kwa kupata ajali. Na upasuaji tu wa kawaida wa bodaboda pale amepata ajali, ametoa hela ndogo sana 300,000. Sasa hiyo pia tutaiangalia. Lakini kwenye hii bima ya afya kwa wote tunataka ku discourage, tunataka kupunguza watu wanaojiunga mmoja mmoja. Tunataka watu wajiunge kama kaya ili hawa wasita waweze kumgharamia yoyote ambaye ataumwa ndani ya familia au ndani ya kaya. Kipaumbele chetu cha sekta ya afya 2023 kitajikita katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, ubora wa huduma. Kwa sababu ndio tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali, tumenunua vifaa tiba, lakini swali ambalo tunajiuliza, je, Watanzania wanapata huduma bora za afya? Kwa hiyo tutaangalia jinsi mtu anavyofika katika kituo cha kutoa huduma za afya, lugha, muda aliyotumia, je, amepata dawa na vipimo vyote, amehudumiwaje? Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza, na katibu mkuu sasa hivi na mganga mkuu wa serikali kwa kushirikiana na TAMISEMI wanaandaa mwongozo. Kwa hiyo tutapima, tunaandaa kabisa mwongozo ubora wa huduma na sio tu ubora huduma. Kwa hiyo tunataka watu wapate huduma bora kwa wakati, lakini katika mazingira rafiki. La pili ni hiyo kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Kwa hiyo bima ya afya kupitia utaratibu wa bima ya afya. Kwa hiyo ni maeneo makubwa mawili tu ambayo tutajikita nayo. Haya mengine tutafanya, lakini kujipima tumefanikiwa vipi mwakani kama sekta ya afya tunataka kuangalia maeneo haya makubwa mawili. Eneo la bima la ubora wa huduma, la pili ugharamiaji wa huduma za afya kwa kupitia utaratibu wa bima ya afya. Kwa hiyo tutakuja kuongea, lakini ndio eneo ambalo nadhani tunataka kujikita sasa hivi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.